Nieleza kuna mtu mmoja niliwahi kumpa uradi wa ya dhal jalali wal ikram. Hebu someni tena tena. Uradi huu alikuwa anadaiwa kodi ya nyumba, amekwama. Alikuwa ni kodi ya mwaka mzima, alikuwa na upande mzima, 1,700,000, amekwama. Lakini akanieleza, nikamwambia bwana, mimi sisomei watu dua isipokuwa nakupa mwenyewe kafanye. Siwezi kukwambia niletee nazi, niletee kilo moja ya mchele, sijui ngapi, au bwana niletee, mimi nakupa dua kafanye mwenyewe, kama hivi nilivyo hapa msikitini. Nikamwambia Mtume ametufundisha katika hadithi sahihi, alidhu biyadhal jalal wal ikram, ng'ang'anieni sana kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia yadhal jalal wal ikram. Yule bwana akauchukua ule uradi akasoma, akawa anaufanya ule uradi kila wakati. Baba mwenye nyumba naye kamkalia hapa kila wakati. Siku nyingine anasubiri baada ya isha, amemkuta pale nje anamsubiri. Bwana vipi bwana? Ambaye bwana nasubiri mzee wangu, nimezidiwa bwana. Bwana akamwambia bwana, baada ya wiki moja bwana, mimi itabidi unikabidhi nyumba yangu, utoe vyombo. Yule bwana basi akautumia ule uradi, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram. Basi ananiambia siku hiyo, anasema Sheikh Rusaganya, nilikuwa naomba ule uradi, aliweka mikono hivi, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram. Alikuwa analia kwa sababu yani amezidiwa 1,700,000 kodi ya nyumba, ya dhal jalal wal ikram. Hiyo kula tena, unajua katika hali ya namna hiyo hata ile hamu ya njaa haipo tena, na ukipewa huwezi kujua unakula chumvi au sukari. Ya dhal jalal wal ikram. Anasema Sheikh alipomaliza, anamaliza analia machozi, anasema kwenye kiganja, anasema aliona picha ya mtu ilikuja, yule mtu alikuwa analia kwenye kiganja kama anavyolia na yule mtu alikuwa analia. Alipomaliza tu ya dhal jalal wal ikram, akataja shida zake wa sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza, ana moja katika rafiki zake akampigia simu, aliwahi kuwaambia, akamwambia bwana uko wapi? Akamwambia niko msikitini hapa, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu. Akamwambia basi njoo. Kwenda, amempa pesa ile ile 1,700,000, akamwambia kalipe kodi ya nyumba, akamuongezea na 500,000, akamwambia hii ni ya matumizi nyumbani, kula na watoto. Ya dhal jalal wal ikram. Sasa hizi nyiradi ndugu zangu tunazitoa hapa kama vile kama mchezo mchezo hivi, lakini Mungu amesema niombeni nitakupeni. Mi wajibu wangu ni kutoa tu basi. Tumeelewana vizuri?